Wala usipambwe. Hii taarifa ni feki. Mimi sitaki kumumunya maneno hapa, kwa sababu hii ni ofisi ambayo mimi mwenyewe nitakuwa nafanyia kazi hapa, lakini pia wananchi wangu. Hizi pesa za kwanza zimepokelewa Januari 2021, bilioni 1.
Sawa.
Tukakaa vikao na Suma wakaanza, na ilivyofika mwezi wa tatu tukasema tulikuwa tujabadili ile sheria ya kuchukua hela kwenye mfumo mwezi wa saba wa serikali. Tukakubaliana tununue material yote, na mimi mwenyewe pamoja na wataalamu walivyotengeneza ile BOQ yao, nini kinataka kununuliwa, mimi ndo nilienda nikawadhamini kwa mtu, wakaleta hapa tulipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nani, Mheshimiwa Waziri, hii formwork hii unayoiona hii, unaona hizo maridi zimeanza kujikunja. Kama nasema uongo, hii ni ya mwaka jana mwezi wa saba hii, unaona humo ndani store tuna simenti ya kumaliza jengo. Utaona hapo kuna nondo, kuna mirunda. Yaani hii unayopambo pambo hapa imefanyika baada ya kuona wewe jana unakuja. Hata ukiangalia hii mbao ni mpya. Umeelewa? Na hapa Mheshimiwa Waziri, lazima tuseme ukweli. Hapa Mheshimiwa Waziri, kuna watu wa soiling test walikuja wakatesti, maengineer wa Suma wakaja wakachunguza jengo, tukapatana. Wamechimba wakapata miamba sehemu mbili tu, mashimo mawili. Tumelipa variation ya milioni 29. Amekuja huyu mkurugenzi amebadilisha chumba kule, kuna variation nyingine inakuja. Sasa naona kama ni mchezo. Mheshimiwa, hapa tuna material ya kumaliza jengo. Ukizunguka huko kuna matofali, ukienda pale kuna mirunda, hapa pembeni kuna nondo, na baadhi ya marine board wamezitupa ambazo zilikuwa zimeharibika pale nje, nilitoa kwenye clip. Kilichoongezeka pale ni hiyo formwork inayosukwa. Akaambiwa wanamaliza mwaka jana mwezi wa 8. Leo tena wewe unaambiwa mwezi wa 3. Mheshimiwa Waziri, acha bilioni. Unakumbuka tulipoitwa Ikulu nilimwambia waziri, Mheshimiwa Rais hatuna hela. Tukapewa bilioni juzi. Tunazo hela za kulipa mradi mpaka ile skeleton inaisha. Zimo toka mwaka jana. Hii barabara ndio wote wanapita hapa. Hakuna mtu anajali. Sasa tusikupambe waziri, fanya kazi yako iliyokuleta. Lakini mheshimiwa, mimi sitaki kuingia kazi ya kitaalamu. Mimi ni mjenzi. Unaweza ukaona hii rampu ya kupandia wagonjwa, hii watu wenye ulemavu, watu maalum hii. Unaiona mheshimiwa? Hebu jaribu upitishe baskeli alafu zikutane mbili kama zitapishana hapo. Alafu tuna mainjinia, tuna kila kitu na hela zinalipwa. Kwa hiyo waziri, hili jengo unaloliona hizo mbao hizo ndo halisi. Hizi ache, hizi mpya zimewekwa jana usiku na leo. Lazima tuseme ukweli. Sitaki kulaumu Suma, mimi nataka wataalamu wa kujibu kwa nini hili jengo haliishi.
Hivi mkuu.